Yes bana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kubwa zaidi ni NBC Premier League ambayo inaendelea kutimua vumbi. Leo mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Tanzania Prison katika dimba Sokoine kule Mbeya. Mchezo umetamatika kwa bao 2-1, Yanga akibuka na ushindi huo mnono. Magoli ya Pacome Zouzoua na Clement Mzize yameipatia Yanga pointi 3 muhimu na kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Mzee wa Jambia yeye anasema Ahmed Arajiga amewabeba Yanga kwa mbeleko ya chuma. Nilichojifunza kutoka Sokoine, hii ni aibu. Yaani kwa vipi pale utuambie kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto hajamfanyia faulo Hamisi Mayombwa? Hivi ni vichekesho vya mwaka 2024. Hii ni pure comedy. Hamisi Mayombwa alikuwa nyuma, anampita Bakari Mwamnyeto, mkono wa Bakari Mwamnyeto unaonekana wazi upo full stretched kwenye mwili wa Mayombwa. How that not a penalty for good sake? Hii ilikuwa nafasi adhimu kwa Tanzania Prisons kusawazisha na ubao kusomeka 2-2. Sawa basi, ameamua kuwabeba Young Africans kwa kuwanyima penalty Tanzania Prison. Hii kadi ya pili ya njano kwa Mayombwa ambayo imezaa kadi nyekundu ya kazi gani? Pale ilikuwa ni direct free kick kuelekea Tanzania Prisons kwa sababu Hamisi Mayombwa aliushika ule mpira na hakuna kadi. Kadi ya pili ya njano pale ni kama Hamisi Mayombwa amezuia nafasi ya wao kwenda kufungwa kwa kushika mpira. Nafikiri Tanzania Prisons wanayo nafasi ya kuwa pili hii kuhusu kadi nyekundu ya dhuluma. Hii ni one of the worst performance kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bado unawaza ilikuwaje akamruhusu Jeremia Juma amzunguke pale kwenye bao la Tanzania Prisons. Poor decisions pia kwa Metacha Mnata, beki na mshambuliaji wanagombea mpira. Alikuwa anaenda wapi? Full time Tanzania Prisons 1, Young Africans 2. Je, ni kweli kwa haya aliyosema mzee wa Jambia kwamba refari wa mchezo huu Ahmed Arajiga amewabeba Yanga au ilikuwaje? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea.